Tukiachana na hayo, mahakama imeiamrisha tume ya JSC kumtangaza Susan Oyatsi kama mkurugenzi wa fedha wa idara ya mahakama. Oyatsi amekuwa akihudumu kama mkurugenzi mtendaji kwa kipindi cha miaka 6 sasa. Alielekea mahakamani kulalamikia kudhalilishwa na haki zake kukiukwa kwa kubakia katika nafasi hiyo kwa muda huo wote.
Akitoa uamuzi huo, Jaji Nduma Nderi ameamrisha vilevile Susan Oyatsi afidiwe shilingi milioni 14 kama malipo ya mshahara na marupurupu aliyopaswa kupokea tangu mwezi Mei mwaka wa 2018. Uamuzi wa Nduma Nderi unafuatia kesi aliyoiwasilisha Oyatsi kupinga hatua ya JSC kuendelea na shughuli ya kuwahoji watahiniwa wa nafasi ya mkurugenzi wa fedha iliyokuwa imeanza rasmi Julai mwaka jana. Oyatsi alisimulia mahakama madhila aliyotendewa na mwajiri wake kwa miaka hiyo 6. Alisema kuwa sheria ilimruhusu kuhudumu katika nafasi ya utendaji kwa kipindi cha miaka 12 pekee. Susan Oyatsi alitangazwa kuhudumu kama mkurugenzi mtendaji wa fedha mnamo Februari mwaka 2015 na akaendelea kuhudumu hadi leo licha ya tume ya JSC kumhoji pamoja na wengine wengi kwa miaka hiyo yote katika kile kilichoonekana kama lengo la kuziba nafasi hiyo. Jaji Nduma Nderi amekubaliana na Oyatsi kuwa haki zake zilikandamizwa. Akakubali kuwa aliteuliwa kwa kuwa alifaulu kuwa mkurugenzi thabiti. Sasa mahakama imeamua kuwa uteuzi wa Oyatsi kama mkurugenzi wa kitengo cha fedha ulifanyika kisheria mwezi Mei mwaka 2018 na kuamuru akabidhiwa nafasi hiyo mara moja. Brian Obuya, NTV.